Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika risala yake ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia, aliyoitoa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari nchini. Amesema kuwa serikali haitosita kuwachukulia hatua kali za kisheria wafanyabiashara wanaokwenda kinyume na maagizo yaliyotolewa, kwani amepata taarifa kwamba bidhaa nyingi za vyakula zitakazouzwa kwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani zimeingizwa nchini mapema kabla ya kuibuka kwa mgogoro wa Urusi na Ukraine. Rais Dr. Mwinyi aliwahakikishia wananchi na wafanyabiashara kwamba serikali itaendelea kufuatilia na kuratibu mwenendo wa uchumi wa dunia. Serikali itaendelea kufuatilia na kuratibu mwenendo wa uchumi wa dunia pamoja na gharama za kufanya biashara duniani ili kuhakikisha kwamba bei za bidhaa mbalimbali zitakazouzwa kwenye maduka ya jumla na rejareja zinaakisi uhalisia wa gharama pamoja na uwezo wa kipato cha wananchi.
Ndugu wananchi, wakati tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzingatie kwamba miongoni mwa ibada muhimu ambayo imesisitizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu ni kujitahidi kutoa sadaka kwa wingi, kama ilivyopokelewa kwenye hadithi isemayo, bora ya wakati wa kutoa sadaka ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wananchi, nimepata taarifa kwamba kwa bahati njema bidhaa nyingi za vyakula zitakazouzwa kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani zimeingizwa nchini mapema kabla ya kuibuka kwa mgogoro wa Urusi na Ukraine. Kwa hivyo, nawasihi wale wafanyabiashara wenye tamaa wasiutumie mgogoro huo kuwa ni kisingizio cha kupandisha bei. Serikali haitosita kuwachukulia hatua kali za kisheria wafanyabiashara wote watakaokwenda kinyume na maagizo inayoyatoa.